Yeah, I'm D44, D41, you call me 421 DBN KRC, K-Town. Don't forget this is Secret of Future one-on-one interview. So, different na one-on-one interview pia tunafanya session ya kujua story ya mtu fulani ama watu fulani kutoka sehemu fulani na sehemu fulani. So, leo tuko kwa some of the best dancer ever to exist in Kakuma Refugee Camp. So, jamaa, tuombe tupie a brief introduction about yourself, jina, umetokea wapi, pia kazi ambayo unafanya sana.
Okay, by the name naitwa Joker de Hero. Mimi ni dancer from Kakuma. So ndo kama hivyo, mimi napatikana Kakuma. Na mimi dance nimeanza since 2018. Na kwa vile nimeanza dance ni kitu ambacho nilikuwa nimependa. Na sio kwa kupenda peke yake, ni kitu nilikuwa natamani, ilikuwa kitu ni future yangu. Because first kwanza mimi nilikuwa ni mtu ambaye naweza enda place nikaona watu wanafanya dance. Natamani kuwa kama mtu fulani, kama vile wenzangu wanafanya. But nilikuwa mtu ambaye maybe kwa wenzangu nilikuwa nakaa kama vile ni kituko, unacheki. Na natamani hata na mimi nifanye, lakini wanasema wewe mwili wako ni mnene, wewe ni mtu mzito, wana like nikaona like vile wananikejeli. But hayo maisha mimi nikubaliana nayo tu, because mimi nilikuwa ni mtu fulani ambaye natamani kuwa mtu fulani. So na mtu akiwa na malengo yake, usikilize sana maneno. Kwa mtu ambaye unasikiliza sana kuliko kuongea. So ndio mimi niliamua kuwa hivyo. So nilianza kudance, nilifika kuna that time nilienda kuishi Hong Kong, si ndio? Kuishi Hong Kong nilikuwa na crew fulani ya madansa au wanaitwa Mauzo. Nadhani sasa hata sasa amekuwa ndo na watu wengine wanaweza compete kwa crew yangu, mimi niko nayo sasa na Mauzo, lakini that time Mauzo ilikuwa kubwa sana kuliko mimi. Lakini sasa kuna watu wana Mauzo, maybe watu wanaweza compare nao vitu kama hizo, lakini that time nilikuwa na appreciate sana. Kina Simple mpaka sasa hii nasema ni mtu ameinspire sana kwa dance. Nilikuwa napata huko nikiangalia na enjoy na furaha. Nitamani mimi kuwa kama hivyo. So but back time nikarudi sasa Kakuma 2, because mimi naishi Kakuma 2. Mimi kurudi nikapata vijana, ndo kuna bro wangu mwenye wa bro zangu wawili wameniinspire kwa dance, walinifunza kutoka beginning, mwanzo kabisa.
Unaweza kuwa specific ni watu gani?
Naweza sema Quality Boy na Freddy the Dancer. Na hao ndo waliniinspire kwa pakubwa sana kwa dance. So wao ndo walinitoa kutoka chini, vile walianza kufungua crew inaitwa Super Crew, ndo crew yangu ya kwanza mimi kuanza kudance.
So kabla sijakata kauli, different na quality ambayo ilikuinspire kwa dance, kitu gani kingine kilikuinspire ili uwe kuwe dancer?
Kitu gani kingine? Kitu kikubwa zaidi kilicho kuniinspire sana zaidi, shule ya Cheza Cheza. Cheza Cheza ni masomo ambayo nilipitia ambayo mpaka sasa hivi amenikuza katika sehemu kubwa sana. Maana mwanzo mimi nilikuwa ni mtu ambaye na dance lakini siwezi kuwa na maamuzi. Unaona? Siwezi mtu ambaye naweza amua kitu fulani kwa usawa. Lakini kwa Cheza Cheza nimepata somo ambayo inaitwa self awareness. Unacheki? Nilikuwa ni mtu fulani ambaye siwezi kuwa na confidence, lakini sasa nimekuwa na self awareness, nimekuwa na self esteem. Alafu kuna kitu ambacho kimeniinspire zaidi, critical thinking kwa Cheza Cheza ni somo ambalo limeniinspire sana. Hata sasa hii nikisema kutoka Quality vile alikuwa leader wa Fizz Empire mpaka saa hii ameniachia mimi usimamizi. Na naamini somo la critical thinking zinaniinspire pakubwa sana kuweza kuongoza wenzangu. Unaona? So mimi nasema Cheza Cheza imeniinspire pakubwa sana pia. Na na appreciate sana kwa mwalimu wangu Ali ambaye alinifunza katika Cheza Cheza, alikuwa ananisimamia. Nashukuru sana kwa hilo. Ila sasa turudi tena bado nyuma kwa story yangu. So that time kufika hapo nikafunza Super Crew. Super Crew nikakaa nikakaa nikakaa, tukaingia competition. Kuingia competition tukapata position 4 na ilikuwa na up to 4 tunachukua ndio kwa beginning watoto. So sorry. After hapo wakatuambia kama sisi tulitoka position 4 tumetolewa kwa list competition. Tukasema aje?
Yaani mkafeli ama mlitolewa tu hapo?
Tulitolewa tu, tulikuwa tumewin, tulikuwa top 4 na walikuwa tulikuwa top 4. Tukatolewa tukasema aje, mbona ametoa kama hivyo? Tukakubaliana matokeo bara, maana sisi ni watafutaji.
Watafutaji.
Okay. Tukakubaliana na hali. So ikakuja next year. Next year kuja mimi nikaenda cruise zingine tu za vijana wenzangu nikawapata pata kujiunga unga, lakini mambo hayakwenda sawa bado. Quality ndio akakuja akanishika sasa, akaniunga mkono akaniambia, kijana, nimefungua crew inaitwa Fizz Empire. Hapo ndo Fizz Empire sasa imeanza.
So ulikuwa mwaka gani?
Mimi nilikuwa 2018. Hapo 2018 nilidance, alafu nilifanya like 1 year after Super Crew kuisha, like 1 year hivi si dance. Alafu then nikarudi sasa. Najua nilikuwa ni 2019 hapo 2020 hivi ndo nikarudi. Mimi kurudi karudi kwa Fizz Empire. Nika dance but nilikuwa napitia changamoto mingi sana, maana nyumbani mashughuli nini, mara na baneo vitu kama hizo. Nilikuwa napelekea mpaka kwamba nikifika zoezi wenzangu wananiambia wewe unachelewa sana, ukichelewa tena kesho unafukuzwa.
Unafukuzwa.
Mpaka ilifika time nilikuwa kwa event, kwa performance nafaa ni perform.
Ulikuwa kwa list.
Ni kwa list yani. Ndio kama hivyo mashughuli tena zikanibana. Vijana wenzangu wasema leo umetufika mwisho.
Ukafukuzwa.
So wakaniambia ndio kama hivyo wewe na sisi basi. Tena nikafanya kama miezi yangu 6 7 hivi. Karibia kumaliza dance tena, nakaribia kumaliza mwaka.
Udansi.
Tena Quality huyo huyo tena Quality. Akuja dogo, njoo turudi tena kazi.
So ndo kama hivyo akaniunga mkono, akaniinspire pakubwa sana. Kwa mimi nasema ni kama kaka yangu, kwa sababu ameniinspire pakubwa sana. So mpaka saa hii hata nashukuru sana kwa upande wake amenisupport. Japo kuna watu wengine ameniinspire kina Simple Ali, lakini nitasema kwangu mimi quality ni sehemu kubwa sana.
So different na challenge ambazo unapitia kama za nyumbani na vitu kama hizo za kutokuwa active na wenzako. So challenge nyingine gani ambayo unapitia sana ambayo inakuzuia katika career yako?
Wallahi changamoto ni nyingi sana.
Unaweza kuwa specific uzitaje.
Nikisema nisitaje nacheza kwa nusu, kwa ufupi tu. Maana nikisema kwa ukubwa, mfano na yaziishi.
Itakuwa nyingi haziishi.
Challenge ya kwanza kama mazingira hapa Kakuma, location ya zoezi tunapata kwa kubangaiza. Ndio kama hivyo per week unapatiwa kama location ya kufanyia zoezi 2 days. Na mtu ambaye anataka kuwa perfect, practice make perfect. So practice yake ikiwa low inafanya anazidi kuvunjika.
Unavunjika.
Na vile vile bado haya mambo tunajishughulisha na mambo ya michezo. Kuna vile kwa ulimwengu sasa imekuwa na quality fulani. Inaomba ushoot quality video, inaomba maybe ugharamie location, vitu kama hizo. Na hizo ni hela. Inaomba yaani ujigawe. Kwa maana hata kwa kipato ambacho tunakipata akilipi, akiridhishi kazi ambayo tunatumika. Bali tunakubaliana tu na mazingira, imani, kwa imani tu ipo siku tutafika sehemu fulani. So ndo kama hivyo basi mimi ningesema tu changamoto ni nyingi tu sana.
So difference na hiyo changamoto ambayo umesema ya locations, ya kufanya zoezi. So kwa siku nyingi unafanya zoezi siku ngapi? I mean kwa week.
Kwa wiki tunafanya zoezi siku 5. But location yetu ambayo tunasema maybe unaweza tupata ni youth center ambayo UNHCR IWF imetupatia.
Nimepatia.
Na hivyo hivyo hiyo sasa hii kwa per week, si nimesema 5 days.
5 days.
Tunapatiwa ngapi? 2 days, Wednesday na Friday.
Ndio ambazo nyinyi mnafanya.
Ndio tunafanya hapo. So hizo siku zingine tunajaribu kujibangaiza kwa vijana, tunatafuta ka sehemu ambapo tunaweza pata ka space, tunapiga zoezi kama hivi.
Mnapiga zoezi hapo.
Ila haya mazingira ni hiyo tu tunayakubali kwa ndio tuko kwa hali kama hiyo, lakini hayaridhishi. So hiyo ni changamoto kubwa sana inatukeep sana. Nacheki.
So achievement gani ambayo umewahi kupata wewe kupitia career yako ya udansa? Tuseme mfano, tuseme wewe ni dancer na mtu mwingine ni artist. Tuseme artist ambaye ni mwanamuziki, achievement yake ambayo kubwa amepata, maybe amefanya collab na msanii mkubwa. So wewe kama dancer, achievement gani ambayo umepata katika kazi yako?
Walai, kuna kitu ambacho mimi nasema achievement yangu kubwa nilipata. Since Kakuma imeanza, mimi ndo dancer wa kwanza, sisi ndo madansa wa kwanza tumetoka hapa mpaka Nairobi.
Are you sure?
Sure kabisa. Unaona?
Unaweza kutuprove here.
Naweza prove ni vile hapa maybe simu yangu ndo kama hivyo iko huko. Unacheki?
Tumeamini sawa.
Unaona? Lakini ukienda kwa IG yangu utaona kazi zangu, post zangu zenye nilikuwa wakati time nilikuwa huko, tulikuwa tumeenda za cheza cheza class students, tumefanya mambo makubwa, tumeenda competition, tumewin position 2. So mimi nasema hiyo ni kikubwa kwa upande wa Kakuma. Kwa sababu Kakuma kumejaa, tuko na madansa wengine wamejificha, wengine na wao wanajulikana kama hivyo. Lakini kupata uwepo kuweza kutoka hapa mpaka kufika huko ni ngumu sana. Na hata hivyo hivyo kuna watu ambao madansa wengine wako underground wanatamani kufanya kazi na madansa ambao wako upground. Lakini ndio kama hivyo. Lakini mimi nashukuru Mungu ni mtu ambaye nilikuja kwa kipaji changu na Mungu akanibariki. Watu ambao niliwapata upground wananisikiliza na wananiheshimu na mimi nawaheshimu pia, na wanapenda kazi yangu na mimi napenda kazi yao.
So kitu gani ambacho unaweza kuambia watu ambao wanafanya career kama yako, alafu tuseme kwa upande wao hawajaendelea, lakini wewe kwa upande wako umeendelea kiasi.
So
So wewe unawaambia nini ambao bado wako chini, alafu jinsi maneno gani unaweza kuambia ili wainue zaidi?
Kitu mimi nawaambia cha kwanza katika career, cha kwanza ni heshima. Cha pili, kwa watu ambao wanasikiliza sana kuliko kuongea. Alafu then mimi ningeweza penda sana kwa watu ambao wanapenda kujituma au wabunifu. Unajua kuna maisha unaweza kuwa unajituma sana, lakini kama usipokuwa mbunifu inakuwa unatumika sana kuliko kutumia akili. Unacheki? Naweza penda ukuwe na heshima, wanasikiliza kuliko kuongea, wanajituma na kuwa wabunifu. Vitu kama hizo. Na waheshimu wengine na wapende kazi yao. Na waheshimu muda, kitu kikubwa sana zaidi.
So different na kuambia watu wajiheshimu, wakuwe watu wabunifu zaidi. So kitu gani unaweza kusaidia jamii different na udansa? Tunajua wewe ni career yako ni udansa. So different na udansa, kitu gani unaweza kusaidia jamii ama kuelimisha jamii?
Kwa kweli hapo mimi naelimisha jamii kupitia dance yangu.
So una kitu kingine?
Vitu ni vingi nachughulisha, lakini mimi siko perfect kwa vile mpaka naelimisha mtu. Kitu ambacho mimi na mimi naelimisha mtu ni hapa hapa kwa dance.
So kuna role model
Niko na role model.
ambao unamkubali?
Sana tu.
So unaweza kwa specific kutuambia kwa jina?
Niko na kwa jina kama Dance God Lord, mimi ni mtu ambaye namfuatilia. Aldeiro ndo kama hivyo, mimi ni role model wangu. Mimi napenda kazi yake na natamani kufika level ambayo amefika kwa saa hii.
So kudepend kazi yako ambayo unafanya na udance, ukiona vile unafanya na performance yako unamwendea ama bado unarudi chini?
Kwa upande wangu mimi naweza sema naenda mbele, maana sitaki kurudi nyuma. Lakini Siwezi compare kwa vile kivyake, maana mimi mwenyewe ni fans. Unaona? Hata mimi kama ni fans wake tena. Hata naweza pale ama nipapite, lakini bado nitabaki tu na appreciate kwa kitu kikubwa ambacho nimejiinspire kupitia yeye. Maana mpaka hapa nilipofika ni sababu yake, nimeweza kujiinspire kupitia yeye. So mimi na appreciate sana.
So kuna social media accounts kama vile YouTube, Facebook, Instagram.
Niko nazo.
So YouTube unaitwaje? Ama tunatumia jina moja?
Yote natumia jina moja.
Unaitwa nani?
JOKER DE HERO 1. So mimi napatikana IG, Instagram, hey yo sorry, IG, YouTube, Facebook, TikTok. So ndo kama hivyo.
So support gani ambazo kuhitaji kwa mafans wako ama audience ambao wanakuona?
Support kwa mimi napenda wazidi kufuatilia kazi yangu, wanifollow, wanazidi kupenda kazi yangu, wanazidi kunisupport kwa kazi yangu. Maana mimi ndo bado tena nimerudi zaidi. I'm back. Maana nilikuwa nimelala kidogo hapa nyuma kwa social media zangu. But nawaahidi mafans wangu watazidi kuona vitu vizuri na watafurahi na wataenjoy.
So kwa sasa kwa miaka mingapi?
Kwa sasa niko na miaka 19.
Bado unasoma.
Oh, bado nasoma wala.
So ukiangalia na miaka yako na bado giza unafanya kazi ya shule kama vile kusoma, unajiandaa kwa mtihani. Kwanza kwa darasa ngapi?
Sasa ndo nimeingia form 4.
So unajiandaa na mtihani wa mwisho, si ndio? So ukiangalia na kazi career yako vile zina match ama kuna vile uta drop kimoja ili uendelee na kingine?
Ah, kesho. Hapana, mimi lazima nimalize. Ila mimi nasema kishule mimi si mzuri sana. Ni si mzuri sana.
Performance yako shule si nzuri.
Si ni mbaya but si nzuri vile yote.
Na mbona isiwe nzuri?
Hapana, unajua ndio kama hivi kama vile umesema. Hauwezi weza kumanage vitu viwili kwa pamoja. Lazima kimoja lazima kitakuwa low, unaona performance yake itakuwa low. So mimi nasema dance nimeweka juu sana kuliko masomo. But siwezi sema, mimi naamini masomo ni muhimu sana katika maisha yangu. So inabidi nimalize masomo na nifanye vizuri katika masomo. Ila nasema kulingana na performance, siwezi kuwa mchoyo wa kuongea ukweli. Lazima niongee ukweli. Unaona? Lazima niseme tu kweli, mimi performance yangu ya shule, guys, mafans wangu sio tena wa let down, mtanisamea kwa hilo. Watu kweli performance yangu si nzuri kivile. Unaona tu niko wastani.
Uko katikati.
Anything can happen. But siwezi kwa promise kufeli, na promise lazima tutapata mafanikio mazuri.
Sasa unashauriaje wale watu ambao wanasema kuwa masomo first afu vitu vingine baadaye?
Hao tuna appreciate sana. Maana kuna vitu ambavyo sehemu ambavyo mimi nimefika sababu ya sehemu ya dance. Watu wananisimamia, watu wanavimanage, watu wanafanya, ni watu ambao wamesoma. So bila masomo hii dance pia haingeonekana, haingepatikana umuhimu wake. So kuna watu ambao walisoma wakaona umuhimu wa michezo, kitu kama dance, music, ball, vitu kama hizo. So elimu ni kitu cha maana sana. Na watu ambao wamesoma ndio wanatufanya mpaka sisi sasa hii tunajaribu kupata sehemu kama nzuri kama youth center, sehemu tofauti tofauti, competition kama Got Talent, vitu kama hizo zinatusaidia sana. So masomo ni kitu muhimu sana katika maisha kila kijana, kila mtoto.
So neno la mwisho kwa wasanii wenzako ama madansa wenzako na fans ambao wanakuona.
Neno la mwisho mimi nasema na appreciate kila dancer Kakuma, na Kakuma tuko juu sana. Na Kakuma kuna madansa ambao wanafanya vizuri na napenda kazi zenu, ndio kama hivyo.
So thanks for your time, bro. So don't forget this Secret of Future one-on-one interview. I'm your host D44 D41 421 DBNKRC K5, na nyuma kamera niko na Jenson. See you next time.